Right, mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya Bunge la Maisha ndani ya studio zetu asubuhi leo tuko naye Kennedy Ondieki, right?
Ondiek.
Ondiek, hakuna I hapo mwisho.
Hakuna hai.
Karibu sana Kennedy ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na nafikiri tukianza kabisa na mazungumzo yetu asubuhi ya leo, mwaka mmoja wa serikali ya UDA, what do you make of it? Na kule ndani najua unazungumza na wengi tu, wanakwambia nini huko mashinani?
Aya, kusema kweli mambo yamechacha. Unajua, baada ya uchaguzi tunakuwa na uongozi, hasa wakati ambapo tumekuwa na uchaguzi ambao umekuwa na upinzani mkali ambao unatokana na vyama vingi ama mirengo miwili, unakuta kwamba lazima kuwe na utofauti kali kutoka kwa wale ambao wamewania viti hivi ama kiti hiki kimoja cha urais. Kwa hivyo lazima upate kwamba kuna mabishano pamoja na mivutano, purukushani hapa na pale, hasa wakati ambapo chama ambacho kimeshinda kinajaribu kuweka sera zake sasa zianze kutekelezwa. Unajua, vyama vyote vya kisiasa huwa na kitu ambacho kinaitwa manifesto, ambayo ni ratiba ya mipango yake ambayo iko nayo ambayo inalenga kutekeleza iwapo inaweza kushinda uchaguzi. Kwa hivyo kuweka ama kutekeleza manifesto hiyo ama pamoja na mapendekezo ambayo waliweka inahitaji muda. Kwa hivyo unakuta kwamba mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi tumekuwa na mivutano. Unaona kwamba wakati rais alipoapishwa kumekuwa na mivutano hapa na pale, kumekuwa na kesi kotini, kumekuwa na maandamano hapa na pale. Kwa hivyo unakuta kwamba imekuwa ni ngumu, na pia hali ambayo imetupata imekuwa ni sadfa kwamba rais anaapishwa kisha tunakuwa na vita vile vya Ukraine na Russia. Unapata kwamba kumekuwa na mambo mengi ya kidunia ambayo ya kiulimwengu ambayo yameweza kutatiza mipango ya serikali kuanzisha shughuli za kutekeleza sera zake. Kwa hivyo mi nafikiria kwamba mambo ni mazito kweli katika maisha ya Wakenya pamoja na watu wote Afrika Mashariki, Afrika kwa jumla, hata dunia, ulimwengu kwa jumla. Hakuna mahali ambapo panaweza kusemekana kwamba kuna urahisi wa kimaisha. Kwa hivyo mi nadhani viwango vya dola navyo vinaweza kutatiza maendeleo hapa na pale, kwa sababu najua sisi ni nchi ya kuagiza, hatupeleki nje sana. Kwa hivyo we export more than we import. Kwa hivyo unakuta kwamba tunapoagiza vitu vingi kutoka nje, unakuta kwamba tunategemea kiwango cha ubadilishanaji dola. Kwa hivyo though tunaweza kusema maisha ni magumu, na si magumu kwa Wakenya peke yao, ni magumu kwa ulimwengu mzima, kwa sababu tumekuwa na corona, tukitoka kwa corona tumekuwa kwa vita mbalimbali. Hata sasa hivi tuko na vita vile vya Israel kule. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna mambo mengi.
Okay. Kwa hivyo tumpatie nafasi Dr. William Ruto.
Ya kusema kweli, William Ruto ameingia kwenye uongozi na sera ambayo ni kabambe kulingana na mimi. Na sera hizi ni sawa. Unakuta kwamba hata upande wa Azimio walikuwa tu na sera ambazo ni sawa tu. Unajua Wakenya tuko na nia sawa.
Itakuwa sawa kwako kwa sababu wewe ni mwanachama wa UDA.
Ni kweli, ni sawa, sio kwa sababu mimi ni mwanachama wa UDA, lakini sawa kwa sababu sera zote ziko sawa.
Okay.
Ukiona sera zile ambazo zilikuwa kwa Azimio na sera ambazo sasa zinatekelezwa na Kenya Kwanza zilikuwa tofauti kidogo, lakini zinafanana. Kwa hivyo ni mtindo tu labda, kwa sababu wale ambao walishindwa wanataka kuwa wao ndiye wanatekeleza, lakini wameshindwa. Kwa hivyo hawawezi kutekeleza sababu wameshindwa. Lakini kama ukiangalia masuala ya nyumba, masuala mbalimbali ya kubadilisha hali ya kiuchumi, wote ni sawa, kwa sababu hata huyu ambaye ni mshauri mkuu wa Rais William Ruto, Bwana David Ndii ndiye alikuwa mshauri wa Raila Odinga. Wakenya tuko sawa tu, ijapokuwa ni muda tu inatofautiana kwa sababu kiongozi na uongozi wa Azimio hawakupata nafasi ya kuingia uongozini. Kwa hivyo lazima wawe watu wa kupiga kelele kule nje. Kwa hivyo ni kelele tu wanapiga na wanajua hakuna kitu wanaweza kubadilisha.
Si kelele, nafikiri hata wewe mwenyewe ukizunguka pale nje wananchi wanakuambia kwamba things are not doing okay for this country. Mr. Kennedy.
Unajua huwezi kusema kwamba things are not doing okay, yet people are there.
Okay.
Unajua watu, jambo la kweli ni kwamba kiwango cha uchumi kiko juu.
Na kiwango hiki cha uchumi hakikuwa juu tu, hakijaenda juu wakati huu peke yake. Kiwango hiki kimekuwa kikienda juu hata kabla ya uchaguzi.
Okay.
Tumekuwa na ongezeko la bei ya mafuta, tumekuwa na kupanda kwa gharama ya maisha, kumekuwa na mambo mbalimbali. Na hata utapata kwamba viongozi wa upinzani wakati ule walikuwa wanawania uongozi, wao wenyewe ndio walisema kwamba mambo ya bei ya mafuta ni jambo la kilimwengu, a global issue. Kwa hivyo ni jambo ambalo haliwezi kutatuliwa kwa taifa moja binafsi.
Okay.
Na ukiangalia hata kiwango cha maisha, hata tukilinganisha leo, jana nilifanya utafiti wangu wa kiwango cha juu hasa kuhusiana na bei ya mafuta. Ukiangalia Marekani leo wananunua galani moja ambayo ni lita 3 ya mafuta kwa shilingi ya Kenya 990, yani ni lita moja ni 330.
Okay.
Ukienda kule Uganda wakati huu wananunua lita moja 227. Ukienda pale Rwanda wananunua 226. Kwa hivyo 232 kule Rwanda. Kenya ni 211. Na unaona bei yetu ilipungua tena ilipungua. Na naamini kwamba mnamo tarehe 13 mwezi kesho pia tutakuwa na upungufu katika bei ya ununuzi wa mafuta. Ni jambo ambalo haliwezi kuwa la kibinafsi katika nchi. Na mambo mengi tusipoangalia tu hayo tu, kuna yale ambayo yameendelea. Kama wewe ni kijana mdogo ambaye unategemea labda unategemea mtandao katika kutekeleza shughuli zako kwa wakati huu, uko on, unaendelea, uko online, unahitaji kiwango fulani cha mtandao ama wifi ama kiwango cha internet ambayo kitakusaidia katika kupeperusha matangazo yako ama kupeperusha talanta zako kule kwenye mtandao. Unapata kwamba Wizara ya Mawasiliano pamoja na uunganifu wa kimtandao inajaribu kuendeleza teknohama, yani kile ambacho kinaweza kutusaidia kuwe na kiwango kizuri cha mawasiliano kwenye mitandao.
Okay.
Unapata kwamba ni jambo muhimu hasa kwa taifa, hasa taifa ambalo liko na vijana wengi ambao wanahitaji ajira lakini hawawezi kupata ajira hiyo kupitia kwa njia ya kawaida. Kwa hivyo wanaweza kupata ajira kupitia biashara ya kimtandao kwenye internet na kuuza vitu vyao. Na pia unapata kuendelezwa kwa kiwango cha mtandao huweza kusaidia sana wale ambao wanafanya biashara kwenye masoko kuungana na wale wanunuzi.
Alright.
Kwa hivyo unakuta kwamba ni kazi nzuri ambayo inatekelezwa na Wizara ya Mawasiliano. Na hata ukiangalia wizara mbalimbali, jambo kuu ambalo nataka kukuambia ndugu yangu ni kwamba tuko katika hali ya kisiasa. Ubaya, upinzani umeshindwa kufanya kazi yake ya kuwa upinzani, wamerudi barabarani kuanza kupiga kelele kupinga serikali badala ya wao kukaa bungeni kujaribu kuangazia ni namna gani ambavyo hela za serikali zinatumika na namna gani ambavyo sera za serikali zinatekelezwa. Wameshindwa kurudi kwa kazi yao, ila wamekuja ni kuanza kujipanga kwa mambo ya siasa ya mwaka 2027. Kwa hivyo unakuta kwamba wanapojaribu kuchokoza serikali lazima nao wakajibiwe na serikali. Kwa hivyo tunakuwa na mazingira ya kisiasa.
Serikali gani hii ambao Wakenya wanasema kwamba ni serikali ya kutenga?
Serikali sio ya kutenga, serikali imetenga.
Serikali ya promises and promises every time and then.
Hakuna serikali ambayo haina hali ya kutenga, kwa sababu kwanza tuko katika harakati za kufanya bajeti.
Okay.
Kufanya bajeti ni kutenga hela zile ambazo zinafaa kutumika katika sehemu mbalimbali za uchumi hutengwa, na baada ya kutengwa ndipo tunapata kwamba zinaweza kutumika. Kwa hivyo lazima serikali tuarifu kwamba wako na mpango gani na ni kazi gani wanataka kufanya kwa kutumia njia gani. Ndio sababu unapata kwamba wakati Rais Mwai Kibaki alikuwa uongozini wa Kenya, walikuwa wanasema yeye ni rais wa kunyamaza tu. Hakuwa anazungumza sana, hakuwa anaeleza mambo mengi. Wakenya wakalalamika, oh, huyu rais gani huyu ambaye ni kazi yake ni kunyamaza. Lakini leo tukiwa na rais ambaye yuko radhi kwenda kwenye mitandao, kwenye mihadhara mbalimbali kutoa taarifa zake kuhusiana na kazi ile ambazo anafanya na mipango ile ambayo ako nayo, Unakuta kwamba tena Wakenya nao wanazungumza. Una rais akiamka leo kuambia kwamba tuko na mpango wa kuhakikisha kwamba vijana wako na ajira, kuna makosa gani? Kwa sababu anatueleza pia hii ajira anataka kuwapatia kwa njia gani. Njia ya kwanza, kuhakikisha kwamba tuko na ajira za humu nchini, ambapo tunapanua nafasi za ajira, ambapo tunatumia njia ya ujenzi wa vyumba vile vya bei rahisi. Alafu pia anatuambia amefanya makubaliano na mataifa mengine ili apanue nafasi ya ajira katika nchi za nje kama vile Saudi Arabia pamoja na Australia. Anajaribu kutafuta nafasi zaidi ya ajira, kwa sababu unajua vyuo vyetu vikuu pamoja na vyuo vyetu vya wastani vinawatoa watu wengi, wahitimu wengi ambao wanahitimu kila siku kutoka katika vyuo hivi. Na nafasi zile ziko za kazi haziwezi kuwatosha. Hata zile ambazo ziko katika nafasi za kibinafsi, yani private sector, haziwezi kuwatosheleza mahitaji ya hawa ambao wanaingia ama wanatoka kwenye shughuli mbalimbali ama katika wakati mbalimbali wanapohitimu. Kwa hivyo wale wahitimu lazima wapewe nafasi, wapate nafasi mahali pale ambapo wataenda. Kwa hivyo mimi kivyangu nahisi kwamba serikali inajaribu kupanga. Huwezi, usipojipanga unapanga kufeli. Kwa hivyo serikali ambayo inapanga tena inakuambia vile ambavyo wamepanga, sio serikali mbaya. Kwa hivyo hata wakisema ni serikali ya kupanga ni kwa sababu Wakenya tu ni hivi na vile. Unawaweka kushoto, kesho wanataka kulia. Ukiwaweka kulia wanarudi katikati. Wakipelekwa katikati wanataka kwenda kushoto kulia. Hujui uwapeleke wapi. Lakini dhana kuu ni kwamba serikali yetu inajaribu kupanga shughuli zake. Shida kuu ni mahakama za Kenya zinajaribu kulemaza mipango ya serikali ya kutekeleza shughuli hizi muhimu za kujenga taifa.
Alright. Na kama serikali lazima muheshimu pia mahakama, manake it's a different arm of government, so respect the judiciary.
Ni kweli kwamba tuko na mahakama. Unajua katika mfumo wa uongozi wa taifa tuko na vitengo viwili ambavyo tunaviita matawi matatu. Matawi matatu ya serikali, ambapo tuko na serikali kuu ambayo ndio inaongozwa na rais. Alafu tuko na kitengo cha mahakama ambacho kinaongozwa na jaji mkuu. Alafu tuko na kitengo cha bunge ambacho kinaongozwa na spika. Mara nyingi utapata unaongozwa na tuko na maspika wawili. Unapata kwamba kazi kuu ya bunge ni kutengeneza sheria. Mojawapo ya sheria ni bajeti. Bajeti ni chombo muhimu cha kuradidi na kupanga namna ambavyo hela zitakazopatikana nchini na pia ambavyo hela zitakazopatikana zitatumika namna gani. Kwa hivyo bajeti ni muhimu, ni sheria kuu ambayo inajengwa kutoka bungeni. Lakini unakuta kwamba ni nani ana shughuli ya kutekeleza bajeti? Ni serikali ambayo inaongozwa na rais, yani cabinet pamoja na wale ambao wanatekeleza kazi za serikali. Na unakuta kwamba baada ya bajeti kupita, rais sasa anataka kutekeleza. Kwa sababu bajeti ilipita ambapo ilikuwa na finance bill, kila kitu ikapitishwa. Sasa baada ya kupitishwa, mahakama walinyamaza. Sasa serikali kupitia rais na mifumo yake wanapotaka kuanzisha kutekelezaji wa shughuli hizo, namna ya kupata ushuru na pia namna ya kutumia ushuru. Unajua, bajeti ina vitengo viwili. Kitengo cha kwanza, je, ushuru utapatikana wapi? Na pili, ushuru ambao utakusanywa utatumika namna gani? Kwa hivyo serikali imekubaliwa kupitia finance bill kukusanya ushuru. Alafu ikifika wakati wa utekelezaji unapata kwamba mahakama sasa imekuja. Mahakama kweli kazi yake kuu ni kutoa ufafanuzi kuhusiana na sheria. Kama kuna sheria yoyote ambayo imetengenezwa ama kuna sheria yoyote ambayo inafaa itekelezwe lakini haitekelezwi kwa njia ambayo inafaa, basi inakuwa nafasi ya mahakama. Na wakati huu ambapo tuko na standstill, tuko na hali ya sintofahamu kwamba je, kwa nini mahakama inasimamisha kazi ya executive? Unakuta kwamba mahakama inatoa order, inatoa onyo, inatoa amri zile ambazo kusema kweli
kwa sababu serikali yenu ya UDA haijafuata sheria.
Unajua, Kuna kufuata sheria na kuna haja. Kitu ambacho tunaita necessity na law. Unajua kuna sheria na kuna haja.
Lakini sheria lazima ifuatwe.
Unaweza kusema kwamba sheria lazima ifuatwe, lakini ndiyo, ndiyo, Wakenya wanataka Nakuuliza, Wakenya sahii wanataka rule of law ama wanataka ajira?
There's a necessity, yes, lakini sheria lazima ifuatwe. We are governed by the rule of law.
Wakenya sahii wanataka rule of law ama wanataka Ngoja.
The rule of law is governing this country.
No, rule of law sio rais. Rule of law sio I govern. Rule of law ni sehemu ya Hakuna, unajua wakati Nakuuliza, wakati hakuna, wakati bei ya mafuta iko juu mnauliza judiciary?
They respect the judiciary. Respect the judiciary.
Wakati bei ya gharama ya maisha iko juu mnauliza judiciary?
Si kwa sababu judiciary iko na kazi yake.
Wakati hakuna ajira.
Iko na kazi yake.
No, wakati hakuna ajira mnauliza judiciary?
Iko na kazi yake.
Wakati ambapo rais
Hatuwezi kuuliza judiciary mambo ya ajira na rais wako promised, rais wako aliahidi wa Kenya kwamba atawapatia ajira.
Wewe kama Mkenya wa kawaida, nakuuliza wewe kama kwamba atalinda, atawapatia ajira.
Unataka tuulize judiciary kuhusiana na masuala ya ajira?
No, nakuuliza kama Mkenya wa kawaida.
Seriously?
Unajua hizi oda ambazo zilitolewa kwa sababu gani? Zilitolewa kwa sababu rais alivunja sheria gani? Ni kwa sababu walianza kukusanya ushuru tu kabla ya sheria kuenda bungeni. Kwa hivyo kitu ambacho mahakama ingefanya, ingetoa amri kwamba kama mnasimamisha ukusanyaji wa ushuru, basi leteni sheria haraka ili iweze kupitishwa kwenye bunge. Hicho ndicho jambo ambacho wangefanya kama wanataka kuendeleza serikali. Unajua kitengo hiki kinafaa kisaidie executive kuendelea, sio kusimamisha. Kwa sababu Wakenya wanataka ajira. Tayari kuna Wakenya ambao wameajiriwa katika shughuli hizo za kujenga nyumba za bei rahisi. Kile kitu ambacho mahakama ingefanya ni kwamba ingetoa namna ya kutekeleza. Kama kuna sheria ambayo imekosea, kwa hivyo wamelimatia kuleta sheria hizo kupitishwa kwenye bunge, wangetoa hata muda wa kama siku miezi 3 kwamba pelekeni sheria fulani hii kwenye bunge ili iweze kutengenezwa, ili ipitishwe, ili Wakenya wakilipa ushuru wanajua ushuru wao itakuwa inatekelezwa namna gani na itakuwa inatumika namna gani, na nyumba hizi ambazo zinajengwa zitakuwa zikigawika namna gani. Hicho tu.
Walisimamisha kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vipengele muhimu havikufuatwa, like we needed to do public participation.
Unajua namna ya kufundisha umma kuhusiana na sheria yoyote ni kazi ya bunge. Kwa hivyo mahakama pia hiache kufanya kazi ya bunge. Kwa hivyo wao pia wananyanyasa bunge kwa sababu bunge ndicho kitengo ambacho kinafanya shughuli za kutengeneza sheria. Je, wanasema bunge haikufanya public participation? Kwa hivyo wao pia wasikanyage uwanja wa wengine. Wao wakae tu katika uwanja wao. Kama uwanja wao ni kutafsiri na kufafanua sheria na kutoa mwelekeo katika utekelezaji wa kisheria, basi wafanye hivyo, wasiangazie kazi ya kitengo kingine. Kama kitengo hicho hakikufanya vizuri, basi hicho kitengo ndicho wapatie mwelekeo, yani advisory, kwamba wakati mlikuwa mnapitisha sheria fulani, hakukuwa na kiwango fulani cha watu waliotoa maoni yao, basi rudisheni haraka kwa kiwango cha muda huu ili sheria hii iweze kutolewa maoni na Wakenya, kisha muweze kupeleka bungeni tena mpitishe. Na sheria yoyote ambayo imepitishwa na bunge imepitishwa kisheria. Huwezi kuamka kama jaji mmoja wa mahakama kuu useme kwamba wabunge walikosea, na mipango yoyote pamoja na ratiba zozote za bunge za kutengeneza sheria zilifuatwa. Kwa hivyo ni kivyangu naona kama hawajakanyaga uwanja wa wengine, basi sijui mahakama wanakosea pia kwa kujifanya kwamba wao ndio wanaweza. Jambo kuu ambalo nataka kukwambia ni kwamba kuna wale ambao ni ma activists ambao wameingia kwenye mahakama kupitia njia ya upinzani ili waweze kutatiza shughuli za serikali kutekeleza mambo muhimu ya kujenga taifa. Kwa hivyo wanajaribu tu kutumia mahakama kama kikwazo dhidi ya shughuli za rais ama dhidi ya mipango ya serikali, ili watoke nje waseme ni serikali ya mipango na wao ndio wamekusimamisha. Wanasema nyinyi ni serikali ya kupanga, lakini baada ya kupanga ukitaka kutekeleza wamekusimamisha kupitia hao activist kwenye mahakama.
Okay.
Na ndio maana tuliona yale ambayo aliendelea. Anyway, ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, dakika 44 zikiwa zinakwenda baada ya saa 2, tuko naye Mr. Kennedy Ondiek ambaye ni UDA South Nyanza Coordinator. UDA South Nyanza Coordinator?
Mratibu wa Nyanza ya Kusini.
South Nyanza? Kuna UDA huko.
Tumeanza kupenya bwana. Chama kinajaribu kupanuka kule Nyanza ya Kusini.
Katika ngome ya Raila Odinga.
Katika sio ngome ya Raila Odinga. Unajua
We all know ni ngome ya Raila Odinga.
Unajua ndugu yangu, katika katiba ya Kenya, kipengee cha 38, tuko na nafasi na uhuru wa kuingia na kushiriki shughuli za chama chochote kile cha kisiasa, bora chama hicho kimesajiliwa nchini na kina uhuru na uwezo wa kuendeleza shughuli zake nchini. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba kuna ngome. Jambo kuu ambalo pia lazima tuelezane na tuelewane ni kwamba ni kweli wa Kenya tumekuwa na hali ya kugawa maeneo kuwa maeneo ya mtu fulani. Hata ukienda kwenye demokrasia zile ambazo zimeendelea kama kule Marekani, kuna maeneo ambayo yanajulikana ni ya Republican na ya Democrat. Lakini maendeleo na kiwango cha kuendelea kwenye siasa zetu bado hatujafikia kiwango cha demokrasia Marekani. Ni kwamba tumekubali kuwa na siasa ya vyama vingi nchini, lakini katika eneo letu la Nyanza bado tumekuwa kwenye mkandamizo ama kwenye kufungiwa minyororo ya chama kimoja ambacho kwacho usipokuwa basi ni wewe kama kitumbua chako kimeingia mchanga. Kwa hivyo unakuta kwamba ni vizuri sisi kama Waluo tumesema kwamba hatutarudi nyuma kwa sababu sisi ndio tulipigania demokrasia. Tulijaribu kuleta demokrasia mnamo mwaka 1966 ambapo tulianzisha chama cha KPU kupitia Jaramogi Oginga Odinga, chama ambacho pia kilipigwa marufuku mnamo mwaka 1969, ambapo tukarudi kwenye de facto chama kimoja, de jure chama kimoja. Kwa hivyo unakuta kwamba baada ya hapo tumekuwa na midahalo, mazungumzo, mapambano, namna mbalimbali ya kutafuta chama ambacho kinaweza kuwa na maendeleo ama kinaweza kupanua nafasi ya demokrasia. Kwa hivyo mimi ama vile ambavyo tunaona ni kwamba tutakuwa tunajaribu namna ambavyo tunaweza ili tuweze kupata nafasi zile ambazo ziko katika uendelezaji wa demokrasia nchini. Kwa hivyo tunafungua upande wa Nyanza ili tuweze kuwa na vyama vingi. Kwa sababu tukiwa mnamo mwaka 1992 ambapo tulianzisha mfumo wa vyama vingi nchini, tukawa na Ford Kenya. Ford kwanza tulianzisha Ford, tukapita tukaenda Ford Kenya, tukaenda baada ya Ford Kenya kuchukuliwa na Wamalwa kijana, Raila Odinga akaanzisha NDP, LDP, akaenda kwenye NDP, mwishowe NDP kamezwa kwenye KANU, tukawa na New KANU, ambapo baada ya hapo wakakosana. Alidhani atapewa nafasi ya kuwa mwaniaji kiti cha urais. Lakini Moi alipomchagua Uhuru Kenyatta, yeye akaungana na wengine wakaanzisha kitu ambacho kinaitwa NAK. NAK hii, chama cha NAK Kenya ndicho kikaingiza Kibaki. Kwa hivyo sisi kama Waluo tunasema hivi, nafasi ya maendeleo na demokrasia ni sheria nchini. Vile ambavyo mnataka tuheshimu ama serikali ya sasa iheshimu mahakama kwa sababu ya rule of law, sehemu muhimu sana ya rule of law ama uongozi wa utawala wa kisheria ni demokrasia, ambapo tunakuwa na vyama vingi. Kwa hivyo tusiwe watu ambao tunazungumza upande huu wa kushoto na upande wa kulia tunanyamaza, kwa sababu kama ni utawala wa kisheria basi tukubali kwamba uwepo wa vyama vingi na maendeleo ya vyama vingi ni kitengo kikubwa na kitengo muhimu ama kipengee muhimu sana cha utawala wa kisheria. Kwa hivyo Raila Odinga amekuwa kiongozi wetu kule kwa miaka na mikaka sasa, tunaweza kusema miaka 30, lakini Amejaribu sana kama binadamu na kufeli. Unajua mtihani pia ukienda unafanya leo unaanguka, kesho unaanguka, kesho kutwa unaanguka. Hata walimu wanaogopa kukufundisha. Hakuna mwalimu ambaye anataka kuambatana na wewe ama anataka kuwa karibu na wewe kwa sababu wewe kazi yako ni kuanguka. Nani anataka kuwa kila wakati sisi Waluo tuko barabarani tunalia ati tumenyang'anywa? Yeye mbona hanyang'anyi? Kama anafikiria ananyang'anywa kila siku, yeye analala wapi wakati ananyang'anywa? Hatuwezi kuwa na yule ambaye kazi yake ni kuanguka tu, kisha anataka awe na ubabe katika siasa zetu. Ndio sababu tunasema kwamba hesabu ni ngumu. Ikikushinda kwa mtindo wa kwanza, jaribu mtindo wa pili. Ikikushinda mtindo wa pili, jaribu wa tatu. Sasa hii tumejaribu mitindo mitano mpaka ambapo alituambia sasa ako na system pamoja na deep state. Alitangaza kupitia ndugu yake Oburu Odinga kwamba wakati huu wako na system pamoja na deep state. Sisi kama Waluo tukasema ndio, kama kuna deep state na system, raundi hii labda si mchezo tutapata. Lakini hapo ndio tukaanguka puu. Sasa tunarudi tena kulia. Ye kazi yake ni kulia na kitambaa mkononi. Hatujui analia nini.
Unasema hivi kwa sababu unatetea kibarua chako?
Sio mimi sina kibarua. Mimi sina kazi. Sina kazi katika serikali. Lakini kile ambacho ninasema ni kwamba sisi kama jamii Hakuna, ni kufanya uratibu hakuna, sio kazi.
Wamekupatia coordinator wa UDA.
Uratibu ni kazi ya kujitolea. Kwa wakati huu nimejitolea kuwa mratibu wa chama ya shughuli cha chama cha UDA katika eneo la Nyanza Kusini. Sio kwa sababu ni kibarua, hapana. Ni kwa sababu sisi tumeamua kwamba raundi hii tunataka nafasi ya demokrasia ipanuke kwetu ili tuwe na vyama vingi. Chama cha UDA kiwe tu na chama cha ODM pia kiwe tu, tuwe na ushindani. Unajua, kwa sababu ya kuwa na chama kimoja tumekuwa tukichaguliwa viongozi, hatujakuwa tukichagua viongozi. Naweza kuambia kwamba wabunge wengi ambao wako kwenye bunge la taifa leo kutoka katika eneo la Luo Nyanza, kama wangepitia uteuzi mzuri wasingeingia. Kwa mfano, kuna wabunge ambao hawana uwezo wowote, hata wewe unawajua. Hawawezi hata kuja hapa.
Si mungeanza na uchaguzi wenu wa chama kwanza?
Uchaguzi huu wa chama ndio Raila Odinga na kikundi chake. Hapana, ngoja.
As a party.
Kikundi chake cha Raila ndicho kinaharibu uteuzi kwenye chama. Alafu tunaishia kuwa na wale ambao wameteuliwa na chama ni wale ambao wamechaguliwa na Raila pamoja na kikundi chake.
Raila Odinga na UDA ni wapi na wapi?
No, ninakuambia kwamba tunahitaji demokrasia ya kwamba tuwe na chama cha UDA, chama kingine, chama cha ODM, ili wananchi wa Luo waweze kuwa na nafasi ya kuchagua viongozi wale ambao wanawataka, sio wale ambao wanachukuliwa na kuletwa kwa sababu chama ni kimoja, bora ameletwa na hicho chama atachaguliwa. Kwa sababu wabunge wengi ambao wako kwenye bunge katika eneo la Nyanza, kwa mfano ukienda, mimi natoka katika eneo bunge la Karachuonyo. Ukiona yule ambaye ni mbunge wangu, hata ukimleta hapa hawezi jibu maswali mawili. Nakwambia jaribu adipo kuome kama atasema chochote hapa. Hawezi sema chochote.
Lakini wananchi walimchagua.
kwa sababu Hakuna, hakuchaguliwa na aliletwa. Unajua kama chama kina ubabe, mtu Raila Odinga anakaa mahali analeta mtu ati ndiye candidate wa chama, alafu anapewa nafasi kwa sababu hakuna mwingine. Kwa hivyo anachaguliwa tu, bora ni chama. Hiyo ndio sababu nasema tuwe na vyama vingi, ili mtu mmoja hawezi kama mahali anachagua mtu kuleta kama gavana, anachagua mtu kuleta kama mbunge, kisha analazimishwa kuchaguliwa. Tuwe na uwezo wa kuchagua. Ndio sababu kipengele cha 36 cha katiba kinasema uhuru wa kuingiliana na kutangamana na yeyote ambaye unataka. Kisha 38 inasema uhuru wa kuingia na kushughulika na chama chochote ambacho unakitaka, ili tuweze kuwa na nafasi ya kuchagua, sio kuchaguliwa viongozi. Tumekuwa tukichaguliwa viongozi, hatujakuwa tukiwachagua viongozi wetu kule Nyanza, kwa sababu Raila ana ubabe, anaamua. Hii ndio sababu ameamua kurudi kule, kwa sababu ameona UDA imeanza kupenya, amerudi kule sasa ili aweze kuzuia watu kuingia UDA. Ndio sababu wakati huu mara ya kwanza umeona Raila Odinga ameenda kule Nyanza na kile kijitablet anaonyesha watu namna ya kuingia chama cha ODM, kwa sababu walikuwa kwenye usingizi, walidhani kwamba chama bora ni bora wewe.
Why you so bitter about Raila Odinga?
Hapana, umeniuliza swali na ninakujibu kwamba
Nakuuliza tena pia, why you so bitter about Raila Odinga?
Hapana, sina uchungu na Raila. Mimi nina uchungu ya hali ambayo tumekuwa miaka mingi tuko na uwezo.
Raila is not in government.
Ngoja, nasema hayuko kwenye serikali.
Nyinyi kama UDA ndio mko kwa serikali.
Hayuko kwa serikali.
Kuna watu wanasema UDA na Dr. William Ruto serikali imemshinda.
Hapana.
Serikali imemshinda kufanya nini? Hawa wapinzani wanatumia mahakama sahihi kuzuia serikali kufanya kazi. Nina ithibati, naweza kuthibitisha nikiitwa kudhibiti.
Okay.
Ya, siogopi kusema kwamba hawa, kwa mfano, siku gani umeona Kenya hii amri tatu zinatolewa, kesi tatu zinaamuliwa siku moja na oda zote zinatolewa tu kupinga serikali. Si wameingia kwa upinzani wa mahakama. Kwa hivyo mimi nakwambia, uliniuliza UDA inaingia Nyanza, sikuwa na ukali na Raila Odinga. Yeye ni kiongozi, hata mimi nimewahi chaguliwa kwenye chama hicho chake cha ODM. Kwa hivyo sina mambo mabaya na yeye.
Okay.
Tunamheshimu kama kiongozi wetu ambaye amepigania mambo mengi kwenye Kenya. Ya, kwa hivyo kitu ambacho hatutaki ni vitu viwili. Kwanza, kufungiwa kwenye nyumba moja kama kuku, ati kwamba sisi huwezi kuingiliana na vyama vingine. Na ya pili, kufanywa kama chini ya minyororo ya utawala wa familia yao. Tunasema kwamba hatuwezi kuwa hivyo. Tunafaa kuwe na nafasi pana, kila mtu aweze kuingiliana na chama chochote kile ambacho anataka, ili ikifika wakati wa uchaguzi tuwe na uwezo wa kuchagua vile ambavyo tunataka.
Lakini yes ndo kingpin kutoka eneo la Nyanza.
Kingpin haichaguliwi, Kingpin haichaguliwi. Kwa hivyo hakuna siku tumepiga kura kuchagua kingpin. Kwa hivyo kama yeye ni kingpin, tutajua alichaguliwa wapi. Ya, kwa sababu hatuna kingpin. Kama kura inapigwa ya kingpin, sijawahi piga hiyo kura. Kwa hivyo sijui alichaguliwa kingpin na nani. Ya, kwa hivyo yeye si kingpin. Kama ni kingpin, labda ni kingpin ya kwao. Kwa sababu kwetu nyumbani tumeamua si kingpin yetu. Ya.
Okay. Watu wanasema serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza imemshinda Dr. William Ruto.
Serikali haijamshinda kwa sababu anaendeleza serikali. Serikali ambayo kuna serikali zile ambazo zimeanguka. Umeona serikali ya Somalia imeanguka. Ya, kwa hivyo hatujafika kiwango cha serikali ambayo imeanguka. Tuko na serikali, ila tu tuko na vitengo vitatu vya serikali ambavyo havijakubali kufanya kazi kwa pamoja ama kufanya kazi kulingana na vile ambavyo wanafaa wafanye kazi. Mahakama inaingilia kazi ya executive. Alafu bunge pia limejaa wabunge wengi ambao ni mburumatari, kama vile nimeeleza kina huyo wetu ambaye hawezi kusimama hata kusalimia spika kwa sababu hana hata lugha yoyote ya kusema bungeni. Kwa hivyo mswada wowote ambao umepelekwa bungeni unapita tu, kama hautapita basi utapata wanatoka nje, wanatoroka mbio. Si wamekuwa wakitoroka bunge? Wakiambiwa na Raila tokeni, wanatoka. Wakiambiwa rudini, wanarudi. Ni kama ng'ombe tu ambao wanapelekwa hivi kwa sababu walichaguliwa bila kuchaguliwa na wananchi. Ni wale ambao walichukuliwa na Raila kutupwa huko. Kwa hivyo sasa wao ni kuitikia wito ndio au la baba. Jambo ni hilo tu ambalo wanaweza kufanya. Kwa hivyo miswada hiyo ambayo wanalalamika kuwa ni mibaya, walikuwa wapi miswada hiyo ikipita? Kama yeye ni mbunge, kama hao ni wabunge wa Azimio na wanasema mswada mbaya umepitishwa bungeni, walikuwa wapi? Kisha wanasimama wanasema bunge limeshikiliwa mateka. Limeshikiliwa mateka na nani? Wao kama wameshikiliwa mateka na mtu, mbona hawajajiuzulu? Kwa sababu kuna uhuru wa kujiuzulu. Kama unafikiria kwamba umepelekwa bungeni na wananchi na huwezi kutekeleza wajibu ambao umekupeleka pale kwa sababu ya kushikiliwa mateka na mtu ambaye labda ni rais ama ni nani, si ajiuzulu ili mtu aweze kwenda hapo. Mimi nikiingia bungeni hapo sitashikwa mateka, nitafanya kazi. Kama Adipo ambaye ni mbunge wa Karachuonyo hawezi kufanya kazi kwa sababu ameshikiliwa mateka, mimi sitashikiliwa mateka. Kuna watu wengi ambao wako Karachuonyo ambao hata hawatashikiliwa mateka, ambao wataenda kutathmini na kuangazia miswada hiyo kabla ipitishwe, na kama itapitishwa basi atakuwa amesema mimi nimesema yafuatayo. Lakini kama ni kukaa tu no, ndio anaweza kusema no. Neno moja tu ndilo mbunge mzima ambaye anakula mishahara yote ile anaweza kukaa bungeni akisema, ama akifikiria kwamba anaenda kusema no, naambiwa atoke, anakimbia nje kwa sababu mtu fulani ambaye hakumpigia kura amesema.
Kuna watu wanasema wewe pia umeshikiliwa mateka kwa sababu ya kuwa katika chama cha UDA. So umeshikiliwa mateka pia wewe, lazima utetee unga wako.
Tumeingia UDA kwa kupenda kwetu.
Unatetea unga wako.
Unga gani? Mimi sijatumwa na unga yoyote hapa.
Mimi nimekuja kukuambia kwamba nimealikwa hapa kuzungumzia masuala ya UDA katika eneo la Nyanza Kusini. Sina mshahara wowote kutoka kwenye chama.
Okay.
Yeah, tunasema tu tunataka wale wenzetu ambao wamepata nafasi katika serikali wapewe nafasi ya kufanya hiyo kazi. Sio kwamba kina Sifuna wanatumwa mara Lamu, mara Migori kwenda kutukana Raymond Omolo na Eliud Owalo na kadhalika. Tunataka wale wenzetu ambao wamepata nafasi hiyo finyu kufanya kazi na serikali ya William Ruto wapewe nafasi ya kufanya kazi. Sio kwamba wanakandamizwa ama kufanywa kuwa adui ya jamii kwa sababu wanatofautiana na Raila. Raila. Raila hawezi kutushikilia kama ng'ombe zake za kupelekwa kushoto na kulia tu vile anavyotaka.
Kingpin wenu wa Luo Nyanza, sio?
Sisi tumeamua, tutajiamulia na tutazidi kujiamulia. Raundi hii si mchezo. Kila mtu akae kwao, acheze kwake. Kama ameshindwa ashindwe. Mtu hawezi kushindwa mara 10 bado anataka tu abebwe. Hata wewe ukipewa bibi ushindwe siku ya kwanza ya pili, watu watakataa kukupatia bwana. Sio kwamba wewe unataka ubebwe kila siku, kazi yako ni kulia tu na kitambaa mkononi bwana. Mwanamume halii tu kila wakati. Asante.
Mike, unasemaje Mike?
Nafurahia kusema kwamba anapanua demokrasia Nyanza. Unaamini kwamba 2027 kutakuwa na mbunge wa UDA katika eneo ambalo umepewa nafasi kupigia debe?
Kutakuwa na mbunge wa UDA na wabunge wengi pamoja na wawakilishi wadi, ma MCAs. Na nakwambia, ninasema hapa bila uoga, nadhani mko live. Nasema hata gavana wa Homa Bay atakuwa ni wa UDA. Yeah.
Aya, unasema kwamba chama cha ODM kimekuwa kikifanya watu wanachaguliwa ambao hawana nguvu katika bunge.
Naam.
Chama cha UDA ambacho nakitetea pia kina mahali ambapo bila chama cha UDA huwezi ukapita. Huoni kana kwamba shida ni hiyo hiyo tu bado itawapata wana UDA, hasa katika sehemu zile ambazo rais anatoka?
Mimi ni mshirikishi ama mratibu katika eneo la Nyanza Kusini. Na tumekuwa na historia pana na historia ndefu ambayo inatokana na hali ya kupangiwa viongozi. Sijui kinachoendelea maeneo hayo mengine na sitaki kujua kwa sababu sisi tunajua shida zetu na shida zetu zimekuwa ni zizo hizo ambazo nimezitaja.
Swala la mwisho, unasema kwamba mahakama ilikosea na mahakama imesema serikali ilikosea. Mbona tunalaumu mahakama tusilaumu serikali?
Unajua serikali ni ujumla wa mahakama. Unajua serikali ni jumla ya mahakama, bunge pamoja na executive.
Yes.
Unajua, kwa hivyo tuko na baraza la mawaziri, alafu baraza la mawaziri linaongozwa na rais, ni sehemu ya serikali. Mahakama pia ni sehemu ya serikali.
Mbona tusikubali serikali ikubali kwamba sawa, asante mahakama, mmetuonyesha mahali ambapo tuliteleza, wacha turekebishe, tusonge mbele.
Unajua jambo ambalo tunasema ni kwamba shida yangu na mahakama ni kwamba wao kazi yao ni kukataa na hawatoi maelekezo. Unajua walitoa amri ndio. Kulingana vile ambavyo walisema, walitoa amri. Amri ni kwamba simamisha ukusanyaji wa ushuru unaotokana na mambo ya nyumba, sio? Alafu badala wao kueleza ni kwamba kama kuna ukosefu wa sheria, kwa sababu walianza kukusanya ushuru. Unajua NSSF nchini pia kuna NSSF ambayo pia unalipa bila kupenda, lakini kuna sheria zake haijapingwa. Kwa hivyo wangesema tu kwamba harakisheni shughuli ama mchakato wa kutengeneza sheria zinazoongoza ukusanyaji na matumizi ya ushuru huu. Lakini wao kazi yao ni kukataa.
Wanaamua kulingana na kesi ambayo iliwasilishwa mbele yao.
Unajua kuna kitu ambacho kinaitwa maamuzi na pia kuna kitu pia ambacho kinaitwa hisia. Unajua wakati ambapo unatoa maamuzi hayo unafaa ujiulize kwamba yatakuwa na madhara gani. Unajua kuna madhara ambayo lazima yaweze kuzuiliwa, ama kwa sababu sasa kama wametoa amri kwamba wasimamishe ukusanyaji, unajua wabunge sasa upinzani wameanza kupiga kelele, serikali irudishe. Unajua hawakutoa mwelekeo kwamba wakisimamisha ni mwelekeo gani ambao unafaa uchukuliwe. Ndio sababu nasema kuna wale ambao wanataka kupinga serikali ambao wameamua kuchukua mahakama kama chombo chao cha kudhalilisha, Na kukandamiza na kusimamisha shughuli za serikali. Kwa hivyo sisi kama watu katika, mimi naunga mkono Rais William Ruto pamoja na serikali, tunasema kwamba wangetoa mwelekeo na sio kwamba wanatoa amri zile ambazo lengo lao ni kutatiza ni utekelezaji wa mipango ya serikali ili upinzani waweze kupata nafasi ya kusema wamepanga na watekelezi. Unataka watekelezi namna gani na umeenda kotini umesimamisha? Unataka nitoke nje na umefunga mlango. Unataka niende nikule na umenifunga mkono. Nitakula namna gani? Rais William Ruto anawaomba ili wampatie nafasi angalau watekeleze kazi yake.
Asante. Nataka tumpishe Mike Nyagoka tuletie habari za sasa. Mr. Kennedy Ondiek ambaye ni UDA South Nyanza Coordinator. Asante sana kwa kuwa nasi ndani ya Bunge la Maisha asubuhi ya leo. Tumpishe Mike Nyagoka atuletee habari za sasa.